Sisi ni Watanzania, alafu ni Wabongo.
Ndio.
Tuwe na ladha yetu ya kibongo flava.
Okay.
Tuwe na ladha ya kibongo flava. Ikiwa wewe bongo flava imekushinda, unaenda kuimba mapiano ya South Africa.
Ndio.
Sasa tukuelewe ni South Africa ni Mtanzania? Yaani hapo unautangaza mziki wa South Africa, hauutangazi mziki wa Tanzania.
Sio maana umeshindwa game la Tanzania.
Kwa hiyo na game la Tanzania ameshindwa. Kwa huwezi ukasema kwamba ngoma yangu imehiti. Koma sava, hii ngoma ya South Africa huko. Hii ni ngoma ya South Africa. Sasa muziki wa Kitanzania umefika wapi? Kwa hiyo ndio maana tunasema anayeupeperusha muziki wa Kitanzania ni Harmonize.
Konde Boy.
Harmonize. Bro, na wakati anaicheza, yeye alikuwa anajua anacheza ngoma ya South Africa. Amecheza, yani hakucheza akijua anacheza.
Anamcheza Dynamo.
Si unajua kwenye ile ngoma ile kuna South Africa?
Ndio.
Si unajua hivyo?
Yeah.
Kwa hiyo Chris Brown amecheza ngoma ya mapiano ya wa South Africa na akacheza yule South Africa, sio mbongo.
So yeye alicheza kwa sababu ya South Africa.
Chris Brown anatakiwa acheze ngoma yenye ladha ya Tanzania, Bongo Flava. Tutaamini kwamba muziki wetu umepenya, umeenda mbali.